Alafu kama hujui Dede, Tanzania timu inayocheza ligi kuu ni moja tu, Simba. Ndio tunacheza ligi kweli.
Inaocheza?
Ligi ni moja tu. Simba sisi ndio tunacheza ligi. Tunakutana na ushindani.
Tanzania ni kwenye ligi kuu ya NBC.
Ligi yote hii Simba ndio inacheza ligi, tunakutana na ushindani wa ukweli tukicheza uwanjani. Unaona kabisa Simba ikicheza na timu yoyote, unaona kabisa unapata ile option, unaona kabisa yani ile test ya mpira wa ligi kuu unaiona. Lakini yani ule upinzani, resistance kitaalamu hiyo.
Upinzani,
Resistance unakuwa unaiona uwanjani. Kwa sababu gani? Sisi tunakamiwa na watu tofauti tofauti, tunakamiwa ukiangalia hata kuna baadhi ya marefa wanatukamia sisi timu kama hivyo. Umeona kabisa Singida wamejiandaa, kwa sababu ukiangalia Singida huyu mchezaji wao kiungo wao nani, Aucho kuonekana karibia mechi tatu, lakini kisa anakuja na Simba tayari washamtoani kama bunduki imeandaliwa kabisa kwa ajili ya maangamizi.
Sasa hizo si ni mbinu za mwalimu kutokana na mchezo husika.
Ndio maana nasemaje, sisi silaumu, ila nasema Simba ndio inacheza ligi. Sikulaumu, ndio kitu kizuri. Ndio maana yake kwamba Simba inacheza ligi. Lakini kuna baadhi ya timu nyingine wana nini tu wanapeana peana, kaenda kagusagusa.
Lakini mbona katika mchezo wa leo mashabiki wanalalamika kwamba kama mmebebwa, mmependelewa na refari wa mchezo wa leo, penalti mbili akikataa, lakini goli lenu pia la Elie Mpanzu Kibisawala ni offside ya wazi wanasema.
Hapo alama tatu. Sawa, kama kweli wao wameona ni offside, tumenyimwa penalti sawa, waturudishie goli letu la Zanzibar sisi. Ai, watubebe goli letu la Zanzibar tugee na pointi zetu tatu sisi tutawapa Singida. Goli zao tatu, sijui goli ngapi?
Goli mbili, maana kama wangepewa penalti
Goli mbili. Tufanye wameshinda penalti mbili, tuwape pointi zao tatu, na sisi kama mpira upo hivyo sasa. Si ndio upo hivyo tunavyotaka? Tuwape Singida pointi zao tatu. Na magoli yao mawili wametufunga. Na sisi tukachukue goli letu moja kuwe na pointi zetu tatu. Au mnasemaje ndugu zangu? Tubalance sasa.
Hapo vipi?
Si ndio mnasemaje? Kuna nini kinaendelea hapo? Si ndio tunachotaka? Watu wanayataka haya. Sisi tunayaweza. Kama anataka hivi sisi tunaweza. Tukicheza mpira tucheze. Au sio?
Performance ya timu yako kiujumla. Wachezaji Anicet Oura naona ameanza kufungua ukurasa wake, lakini Libasa akitoa assist.
Sikiliza. Timu yenye safu tishio sio bora. Timu yenye safu tishio ya ushambuliaji ni Simba Sports. Ukitaka kuamini hivyo rejea mechi mbili za ligi nyuma. Ukitoa ya leo na ya nyuma iliyoisha. Simba na Yanga kipindi wanacheza. Blaza, kama mechi uliangalia Yanga walicheza mpira, kuna kipindi walirudi nyuma, walikaa kikao kama dakika 5 kwa na discuss, wanaiuliza hii ndio ile Simba tunaionea au sio hii? Zile kasi wachezaji jinsi wanavyotembea uwanjani. Kuna vitu vingi sisi tumeviona uwanjani. Ila wengine tunanyamaza, tunastamili tu. Umeelewa vizuri? Tunavistamili tu vitu vingine. Umeelewa vizuri? Vitu kibao tumeona uwanjani vinachezeka. Kwa hiyo Simba jinsi inavyocheza uwanjani unaiona kabisa ikiwa unaona timu ina performance kubwa, ina power kubwa. Leo tumeona hawa Singida wamejiandaa, wametumwa. Singida kwanza wametumwa waje watuzuie sisi. Yaani nyinyi Singida mnatumwa mje mtuzuie sisi. Haya, nyinyi mmepaki basi. Singida mmetumwa tumewafunga, waleteni wengine. Waleteni wengine bado nani?
Singida ametumwa na nani?
Nisikilize.
Mnatamba.
Nisikilize. Wewe mwandishi uliotumwa. Sikilize, mwandishi uliotumwa nyamaza. Nauliza tena. Singida katumwa aje izuie Simba. Katumwa na Yanga. Singida ametumwa na Yanga aje izuie Simba. Yanga sio ameshindwa Simba juzi. Wamepigwa mpira mpaka wamekuja ku defense nyuma. Wamewatuma. Wamewatuma aje tuzuie sisi. Tumwafunga, watumwa watu wengine sasa. Wamtume na kimiminika gani? Kipi? Kipi ulichokiona? Kimiminika kipi? Timu inaongoza kuloga Yanga. Wewe kipi ulichokiona? Yanga ndio ameshinda uwanjani, analoga uwanja anaochezea. Nani kafungiwa? Nani kafungiwa? Alofungiwa nani? Nani kafungiwa? Ngoja nikupe siri usijua. Ngoja, wewe mwandishi ngoja. Wewe mwandishi wewe utuma mwandishi wa Yanga. Ngoja nikwambie kitu. Timu, narudia tena kitu. Timu Tanzania Simba na Yanga zicheze. Viongozi wa Simba waamue tucheze dabi na viongozi wa Yanga waamue tucheze dabi. Matokeo pekee Yanga tupata ni sare, sare yenyewe ya kununua. Viongozi wa Simba waamue tucheze dabi, waamue tucheze. Yanga nao waamue tucheze. Matokeo Yanga tupata ni sare na sare yenyewe kununua. Mechi zote sita Yanga ambazo wametufunga, viongozi wa Simba hawajaitaka dabi. Hii mechi ya juzi dabi sisi tumeitaka. Na kwa taarifa kama hujui, tuna mpango mkakati msimu huu, mechi ijayo Yanga tunafunga goli 7. Jinsi mpo nyinyi hapa. Huu mpango mkakati unaendelea goli 7. Na maiki zenu, maiki hizo mtazima, kamera zenu zote mtazima hizo. Yeah.
Simba hii hapa ya striker, top striker Baraka Mwangosi.
Mwangosi. Mwangosi tena.
Hebu mzungumzie kidogo hapo.
Hapo kwa Mwangosi hapo.
Baraka Mwangosi.
Ndio nani fute jasho. Nani kamleta? Simba Mwangosi. Wewe ndio umemleta.
Teka mabao.
Viongozi wa Simba Serious. Simba sasa hivi tunatengeneza timu, hataki kurudi nyuma. Kwa hiyo tunapoamua kutafuta wachezaji, tafuta wachezaji wenye quality. Mimi ukweli, mimi napenda kuongea ukweli. Quality ya Mwangosi sio mchezaji wa kucheza Simba. Mimi naongea tu ukweli, sitaki kuficha. Hii ni taarifa anapelekea viongozi wa Simba. Quality ya Mwangosi sio mchezaji wa kwenda kucheza Simba.
Natakiwa acheze.
Mara mia akacheza hata Makita sekondari huko kwa Frank Wireless huko, Frank Ndunguru huko, akacheze huko. Mara mia. Mimi narudia tena, kwa quality ya Mwangosi sio mchezaji wa kucheza Simba.
Kwa nini? Kwa uchache, hebu fafanua kidogo kiufundi namna ambavyo umemuona.
Design ya Mwangosi jinsi anavyocheza uwanjani, unaona kabisa anatofautiana, yani wana utofauti mkubwa na wachezaji wenzake wanapocheza. Unajua timu ili tuite imebalance, lazima wachezaji quality zao zote zimefanana. Hata kama hazijafanana zote zinapishana kidogo. Lakini ukiangalia uwezo wa Mwangosi na wachezaji wengine ni vitu vili tofauti. Mimi sifichi, narudia, viongozi wa Simba, mchezaji kama Mwangosi quality yake sio mchezaji wa kucheza Simba. Aliyomleta amrudisha alipomtoa.
Pengine ni pressure labda kwa sababu hapati nafasi kwa muda mrefu.
Hakuna. Sisi Simba sasa hivi tunataka wachezaji design yetu, tunataka wachezaji wacheze uwanjani tuone pressure anacheza timu inavyocheza, kwa sababu tuna wachezaji wenye kasi kubwa, tuna kina Oura, kina Ruemba, tuna kina Libasse, wachezaji wenye quality kubwa, wenye kasi kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Mwangosi, unazidi tena kujipoteza, unazidi tena kutoka nje ya reli. Leo tumekosa magoli mengi sana kwa ajili ya Mwangosi. Yeah.
Elie Mpanzu Kibisawala baada ya muda mrefu anaingia kambani na kuwapa alama tatu ambazo mlikuwa mnashikilia roho wana Simba.
Mpanzu
Tuanzie hapo.
anaitwa Gravity Person, people the Gravity Mpanzu. Gravity Person unamjua wewe? Wewe unamjua? The revolution, anaitwa the revolution of football in Tanzania. Mpanzu Gravity people, the Gravity people Mpanzu. Nyewe mnasemaje nyinyi? Nyewe mnasemaje nyinyi? Kakataka rudisha hela yenu, hataki. Kasema anabaki nyumbani.
Amekataa?
Kasema sitaki. Nishasaliti chama, sasa hivi nimegaili, nimerudisha hela. Sitaki, nimeamua kubaki nyumbani nifunge magoli. Basi kazi mnayo. Hapo una Mpanzu, una Luemba, una Libasse, una Gwewe. Kazi wanayo msimu huu.
Unadhani huu ndio mwanzo pia wa Mpanzu kupata morali nzuri kurejea tena kwenye ubora wake ya muda mrefu?
Kuna watu walimpoteza, kuna watu walimpoteza, walimdanganya, oh, sijui utakuja siku kucheza, si utafanya nini. Tumekaa naye chini sisi tukamwambia Mpanzu, ile timu inakudanganya, baki kwenye chama lako hapa, cheza mpira. Tumekuletea watu wa kuchezesha, kaa nje kidogo, jitengeneze, utakuwa unaingia kipindi cha pili uone. Ndio unavyomuona Mpanzu sasa hivi akiingia anakuja kuokoa jahazi. Kama hujamchunguza Mpanzu hata kwenye dabi alivyoingia tu Mpanzu, unamwona yule Mpanzu ambaye tunamtaka sisi, the revolution of football Tanzania. Mpanzu is back. Mpanzu is back. No doubt. Mpanzu is back, no doubt. Unasemaje nyinyi? Nyinyi mnasemaje? Ana mkataba miaka miwili kwa kimya kimya ndani ya Simba Sports. Hamumpati tena.
Mkataba wa kimya kimya.
Wewe hamumpati tena baba.
Ongeza mkataba tumeona.
Ule kimya tunamaliza tu chini kwa chini. Si watu wapate pressure. Na sisi ndio tuwapate watu pressure. Kwa hiyo sisi tumemaliza chini kwa chini, shughuli imeisha.
Kiwango cha timu yako kinakufurahisha?
Ya Simba anacheza kiwango kikubwa. Unajua mechi ya leo hata kama tumeshambuliwa, lakini mechi siwezi kushusha kiwango cha Simba. Najua hii mechi tuko tunacheza na timu sio timu moja. Tuko tunacheza sisi na Yanga, kwa tunacheza sisi na Singida, Engineer Umo Umo, sijui GSM, kwa tunacheza na watu zaidi 7. Wale wameahidiwa, wale mchezaji mmoja akifunga goli moja goli milioni 400 wameambiwa. Sijui ukifunga Simba bilioni 1 mnapewa. Kwa hiyo vitu kibao wamepewa wale. Kwa hiyo mimi sishangaa jinsi wanavyocheza. Ila unakuja kucheza na timu yenye quality. Hii Simba unayoiona, hii Simba hii unayoiona unaidharau hii. Hii Simba tunategemeaje kuleta ubingwa wa Afrika? Kwa lazima muelewe mnakuja kucheza na timu yenye quality, wachezaji wenye passion kubwa. Kwa hiyo unaona mchezaji mmoja mmoja ukichambua kama Ruemba, umeelewa vizuri, ukimchambua kama Libasse, Oura, umeelewa vizuri. Katikati kwa watu fanya wanachama Clatous Mwamba Lusaka tena mzee wa kufinya. Kaja na tukumi baba kwenye box kafinya kaeka huko pembeni kaitolea kwa nje. Anavua vile kama gia vile anazivua. Gia unasema wewe unajua kuendesha gari? Scania, ukiendesha Scania unavua hivi gia. Ndio anachokifanya Chama mambo. Mimi ninachojua kwanza kuna kitu kimoja tukielewe. Mimi nakwambia ukweli Dede, mpira Tanzania unaharibiwa. Na kuna watu wanaoharibu mpira Tanzania, Yanga pamoja na bodi ya ligi wanaharibu mpira wetu sio wa Tanzania.
Kivipi?
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu hebu fikiria uwanja wa Mbeya unafungiwa. Yaani unafungiwa, hakuna kasoro yoyote katika uwanja. Nimeangalia ule yani mwenye uwanja wake, bado napongelea uwanja wa CCM, mwenyekiti wa mkoa ndo mwenye uwanja wake. Kazurura uwanja mzima anatafuta kasoro haioni. Anauliza bodi ya ligi, hebu niambieni kasoro iko wapi, haangalii chochote. Za chini chini tunakuja kuzipata sisi waandamizi, tunafuatilia za chini chini. Kumbe Yanga wanaogopa kwenda Mbeya.
Yanga wanajua kaenda mbele atapoteza alama. Kwa hiyo Yanga maisha yao hawezi kuchukua ubingwa bila propaganda. Hii mimi nakwambia Dele, nikupe siri. Ubingwa wa Yanga, kuna Yanga bingwa Tanzania. Chunguza, kuna propaganda zinaendelea, ndio propaganda kama hizo wameziona. Wamechungulia, wameona Mbeya tuwezi kutoka. Ili tumfunge huyu Prison lazima tumhamishe, tumtoe nje ya reli. Wameongea na bodi ya ligi chini kwa chini, bodi ya ligi wanasema tumefungia uwanja.
Kumbe walizungumza.
Sababu mimi nakwambia Yanga wanaharibu ligi yetu pamoja na bodi ya ligi. Mimi nakwambia ukweli. Kwa nini? Wanaharibu mpira wetu kwa sababu meneja, yani mwenye uwanja wake anatafuta kosa. Tuambieni basi uwanja wetu una shida gani? Mliufungia uwanja ulikuwa una mitaro. Mitaro tumeitengeneza, shida nini? Haiwezekani. Ah, sawa. Tufanye uwanja Mbeya mmeufungia, si ndio? Option, twende sasa kwenye kanuni sasa. Ili ujue na kufungua akili, ili ujue kwani bodi ya ligi wana kitu na Yanga. Option, uwanja ukifungiwa anatakiwa timu mwenyeji akatafuta nini? Uwanja, si ndio? Tabora nani hawa? Prison walienda kutafuta uwanja, kaona uwanja wao kwenda kutumia uwanja wapi? Wa Tabora, si ndio? Kwenda uwanja wa Tabora watu fanye saa mbovu. Bodi ya ligi kauthibitisheni ule uwanja. Kama mbovu waambieni basi Prison uwanja mnaochagua mbovu, tafuteni uwanja mwingine, tunatafuta uwanja mwingine. Eti ghafla tu wanapeleka Dodoma bila sababu yoyote. Prison wanaenda. Hebu angalia, Prison anatumia usafiri muda gani kutoka kule mpaka aje kufika kesho, waje kucheza hiyo mechi tarehe 11. Si mechi si kesho. Walale kwenye gari kwa sababu kule safari kule ni ndefu. Walale kwenye gari wafike wana uchovu kesho wacheze. Mimi nakwambia Prison kama mtakubali kucheza hii mechi, mmeangusha ligi. Mawili, mtoe option Prison. Kama mnataka tucheze Dodoma, mechi isichezwe kesho. Wapumzike, wapate muda kufanya mazoezi wakacheze mechi. Wakikubali kichwa kichwa, Yanga wanatafuta alama tatu za bure. Nisikilize, wapi?
Mbona nyinyi mlicheza Zanzibar?
Sisi ngoja nikueleweshe kitu. Kwani tulikubali kucheza Zanzibar? Nisikilize, sikiliza, mimi najua nyinyi wote nyuma naelewa. Sikiliza, kwani tulikubali kucheza Zanzibar? Tulikubali kwa sababu taarifa ilitoka muda sahihi na muda ulikuwepo kujiandaa, na ndio maana hata Simba tulikosa option ya kufanya nini, ya kukataa, kwa sababu utakataje wakati muda ulikuwepo sahihi. Na Yanga walikuwepo wanataka kutafuta uwanja kwa sababu wao ndio wenyeji. Kama uwanja ingekuwepo Yanga labda wameenda kinyume, wao ndio wangekuwepo labda wageni, alafu wangetafuta uwanja tungegoma. Lakini kwa nini tugome? Kwa sababu wao ndio wenyeji. Uwanja una kazi wao, kwa sababu wana option ya kutafuta uwanja, tulikubali kwenda kucheza. Simba sisi kama tunashindwa kufanya mambo kama ya Yanga, lakini Simba tunaheshimu protocol, tunaheshimu mamlaka. Lazima kuna muda tuheshimu mamlaka. Yanga wanaopanda kichwani mpira Tanzania. Mimi naomba tu serikali, mimi naomba serikali, kama kweli tunapenda michezo serikali yetu, kama kweli waziri wa michezo tunapenda mpira wetu uendelee, waitathmini Yanga. Yanga wanaipanda kichwani bodi ya ligi. Yanga, nisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Kama kweli tunaupenda mpira wa Tanzania, serikali kama nataka mpira wetu uendelee, wadili na Yanga. Yanga wanaipanda kichwani bodi ya ligi. Yanga wanaipanda kichwani TFF. Wanajifanya mpira Tanzania unaoendesha wao.
Si hata nyinyi wanawapanda kichwani.
Sio sisi. Sisi hawezi kutupanda kichwani Yanga sisi.
Mbona walisema hawachezi na hawakucheza?
Sisi Wewe hebu Fabi ngoja. Ngoja nikuulize Fabi. Fabi, mpira unaojua. Kwani mechi ya Zanzibar itakuwa masaa mangapi kubadilisha uwanja? Yanga walikuwepo ndani ya kanuni na protocol. Simba itaka kugoma, lakini Simba kuangalia protocol akaona Yanga wapo sawa, ndio maana tulikubali kwenda kucheza. Tunapigia kelele mechi.
Kwani Mandala, msimamizi wa mpira nani?
TFF na bodi ya ligi, bodi ya ligi ndio wanasimamia ligi, TFF wanasimamia mpira.
Uamuzi wa Prison kwenda Tabora ni waliutoka na
Nisikilize wewe, huyu mpira hajui huyu. Ndio shida andishi.
Jibu Mandala, jibu kwanza Mandala.
Shida andishi ndio wanaotumika.
Mandala, Mandala, Mandala jibu.
Nisikilize Mzumbe. Mzumbe nisikilize. Narudia tena. Mwenyeji ni Prison. Nakosea? Nisikilize basi, simeuliza. Keep quiet, listen to me my brother. Listen to me.
Mwenyeji Prisons.
Mwenyeji nani?
Prison.
Uwanja baada ya kuambiwa umefungiwa, inatakiwa bodi ya ligi imwambie Prison atafuta nini? Uwanja. Na ndio alichokifanya Prison, akaenda kutafuta nini? Wasipangiwe. Hajaambiwa wapangiwe wacheze uwanja gani? Nisikilize. Ndio. Haya, nisikilize basi.
Mandala, tukikujibu sisi na
Ndio maana nakwambiaje? Prison hamna sehemu alokosea, kwa sababu baada ya uwanja kufungiwa kikanuni na sheria natakiwa Prison atafute uwanja wao. Alafu bodi ya ligi ije ikague uwanja kama mbovu wa ukatae, watafute uwanja mwingine. Si tulia basi.
sawa.
Oya, nisusubiri.
Sawa sawa.
Susubiri. Hao ndio tayari ushatumwa tena. Tuje tuende hivi.
Tuendelee.
Tunaenda kiprotocol, kielimu. Uwanja baada ya kufungiwa, Prison wakaamua kuchagua uwanja wapi? Wa Tabora. Wana makosa?
Hawana.
Hawana.
Hawana. Ya, ili ufungie uwanja Tabora tena itakuwa bodi ya ligi fanyeje?
Wathibitisha kama uwanja unafaa ufaa.
Walithibitisha. Wewe uliona wapi?
Ndio.
Wamethibitisha.
Wapi uliona?
Wamesema
Wapi?
Wapi? Wewe wapi umeona?
Uwanja wa Mbeya wapi?
Bodi ya ligi imetoa wapi taarifa uwanja Tabora wapi?
Uwanja wa Mbeya umefungiwa kivipi?
Acheni Mzumbe wapi?
Uwanja wa Mbeya umefungiwaje?
Wapi?
Uwanja wa Mbeya.
Uwanja Mbeya umetoa.
Mandala.
Mimi ninapo bodi ya ligi, peji ya bodi ya ligi ninayo.
Twende pole twende pole pole.
Ah no, listen to me, listen to me.
Twende
Bodi ya ligi peji yake hapa ninao, nakuonyesha. Nionyeshe barua bodi ya ligi usema uwanja Tabora utumiki.
sikiliza. Okay, sawa, twende pole pole.
Mandala, kwa hiyo unaamini kwamba Young Africans wana
Huyu angoja, huyu namuuliza swali.
Twende pole pole.
Ngoja sio pole pole.
Twende pole pole. Twende pole pole.
Nakuuliza swali. Bodi ya ligi wamethibitisha wapi?
Sikiliza.
Bodi ya ligi wamethibitisha wapi?
Sikiliza. Kwani wakati
Barua ya mwisho, nisikilize. Barua ya mwisho ya TFF na bodi ya ligi. Nisikilize basi.
Mandala, nini hoja?
Angoja basi anisikilize huyu.
Nini hoja yako? Ndio.
Huyu mwandishi anisikilize.
Ndio, nimekuelewa. Nini hoja yako?
Namwambia hivi, barua ya mwisho ya bodi ya ligi na TFF, ya TFF. Bodi ya ligi barua ya mwisho kukataa uwanja wa Mbeya. Ndio maana nimekwambia nionyeshe barua ya bodi ya ligi iliyokataa uwanja wa Tabora.
Nionyeshe barua ambayo ilikubali bodi ya ligi kwamba wapeleke mechi Tabora.
Tabora.
Wewe hivi wewe umeniuliza mimi swali gani? Hivi wewe mwandishi umesoma chuo gani? Wewe umesoma chuo gani?
Mandala,
Tuambiane chuo gani kasoma?
Yes, J, yes,
unajua?
Mimi mbona
J.
Wewe umesoma wapi?
Yes, J.
nimekujibu.
Hivi unanielewa mimi?
Niambie barua ambayo imeonyesha kwamba Prison imekubaliwa na bodi ya ligi kwenda Tabora.
Usikae, sikiliza, umesikia? Usikae, usipende kubishana. Hebu nisikize unielewe.
Mimi nakupa barua ya ambayo imeidhinisha kuwapeleka Yanga na Prison Dodoma.
Jibu. Dodoma.
Na wewe nionyeshe barua ambayo ya bodi ya ligi imeandika kwamba Prison mnakubaliwa Tabora.
Nimekwambiaje? Nisikilize, nimekwambiaje? Kama utanisikiliza utanielewa. Nimekwambia hivi, nisikilize mimi utanielewa.
Tunaongea swala barua.
Nimekwambiaje? Bodi ya ligi ilitakiwa iende wapi? Tabora. Kukagua uwanja uliochagua nani? Prison. Kama uwanja una matatizo itakuwa bodi ya ligi wausimamishe ule uwanja ufunge kama walivyofunga uwanja hapo wa Mbeya. Huu uwanja hautaki kuja kucheza. Sisi tulichokiona kwamba bodi ya ligi imethibitisha mechi itakuja kuchezwa wapi?
Sasa
Basi kama
Umeelewa vizuri?
Mandala, wewe una shida na bodi ya ligi?
Prison
Bodi ya ndio hapo tunajiuliza kachagua nani Dodoma?
Dodoma kachagua nani?
Kwani angalia mfano.
Tukuulize, kachagua nani Dodoma? Dodoma kachagua nani?
Prisons.
Wewe hapo nijibu mwandishi.
Prison ikachagua.
Prison yenyewe anashangaa. Prison yenyewe anashangaa juu kitu. Mnaharibu mpira. Waandishi ongeeni ukweli, mnaharibu mpira wetu.
Gani Mandala?
Mandala sisi tunajaribu
Mzumbe unaharibu mpira.
Sikiliza.
kuchallenge Mandala.
Fabi unaharibu mpira.
Mandala, hoja yako sasa nataka inyoke.
Mandala, tuachane na mambo ya uwanja, maanake inakuwa issue ni mtambuka zaidi.
Mangosi.